Nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametukutanisha siku hii ya leo hapa kwenye eneo letu la Kongani ya Viwanda Kwala kwa dhamira njema kabisa ya kushuhudia makabidhiano ya hati ya ardhi kwa mwekezaji wetu, lakini tumeenda mbali zaidi, tumeshuhudia na utiaji saini wa hati za makubaliano baina ya mwekezaji huyu kwenye eneo hili na wawekezaji wengine wanaokuja kuwekeza kwenye eneo letu. Kwa hakika ndugu zangu, hii ni nafasi yetu ya kipekee ya kushuhudia uwekezaji wa aina yake hapa nchini kwetu unaotokana na dhamira njema ya kipenzi cha Watanzania, mama wa Watanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na serikali yake ya awamu ya sita ya kuhakikisha Tanzania inaendelea kuwa ni eneo salama, Tanzania inaendelea kuwa ni nyumbani kwa wawekezaji. Tumpigie makofi Mheshimiwa Rais wetu. Mabibi na mabwana, sisi sote ni mashuhuda kuwa rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alipoingia madarakani alisisitiza na ameendelea kusisitiza umuhimu wa kuweka mazingira wezeshi, mazingira bora kwa ajili ya uwekezaji kwa lengo la kuvutia zaidi uwekezaji wa ndani pamoja na uwekezaji kutoka nje ya nchi yetu kwa ajili ya maslahi mapana ya uchumi wa taifa letu. Aidha, Mheshimiwa Rais alisisitiza makusudi kabisa umuhimu wa ujenzi wa kongani za viwanda kama hii tunayoishuhudia hii hapa leo, zianzishwe kwa wingi na uwe ni msingi mkubwa wa uwekezaji ndani ya taifa letu. Mwitikio wa jitihada za Mheshimiwa Rais wetu katika kuboresha mazingira ya uwekezaji na biashara yanajidhihirisha kwa miradi ya uwekezaji ambayo inaendelea kusajiliwa ndani ya taifa letu. Ndani ya kipindi chake cha mwaka mmoja, uongozi wa mama, uongozi wa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tumesajili miradi 266 katika kituo chetu cha uwekezaji Tanzania, historia ambayo haijawahi kuandikwa tangu tumepata uhuru wa taifa letu. Yeye ameiandika ndani ya mwaka mmoja. Hivyo ndugu zangu, ni jukumu letu sasa na sisi kujitokeza kuzichukua fursa hizi na tuweze kunufaika nazo. Makabidhiano tuliyoyaona hapa muda mfupi uliopita kwa ajili ya mradi huu wa kongani ya viwanda unatekelezwa na kampuni ya Sino Tan Kibaha Industrial Park Limited inayomilikiwa na wawekezaji kutoka China. Ni mwanzo wa utekelezaji wa mradi mkubwa utakaoleta manufaa mapana sana kwa taifa letu. Mradi huu utakaotekelezwa kwa kipindi cha miaka 4 kama tulivyosikia wenyewe, tunaanza miaka 2 ya awali na miaka 2 mingine, ni ushuhuda kuwa mkakati wa taifa wa ajenda ya Tanzania ya viwanda unawezekana kwa kushirikiana na sekta binafsi kufikia pato la kati la kiwango cha juu ndani ya mwaka 2025 tunapohitimisha utekelezaji wa dira yetu ya taifa ya mwaka 2025. Ndugu zangu, ujenzi wa mradi huu utagharimu zaidi ya dola za Kimarekani milioni 150 ambazo zitawekezwa katika upatikanaji wa ardhi, miundombinu, ujenzi wa viwanda na vifaa vinavyohitajika. Kama tulivyomsikia mwekezaji mwenyewe amesema, tunakwenda kutengeneza ajira za moja kwa moja zipatazo 100,000 mradi huu utakapokwenda kukamilika. Hizo ni ajira za moja kwa moja, bado ajira zile ambazo sio za moja kwa moja. Kwa hiyo ni manufaa makubwa yanayokwenda kupatikana kwenye eneo letu hili. Watanzania tuwe tayari kuchukua fursa hizi, na pongezi nyingi sana sana kwa rais mwanamke wa kwanza ndani ya taifa letu la Tanzania. Manufaa mengine yanayotarajiwa kupatikana pindi mradi huu utakapokamilika Ni uhakika wa soko la malighafi mbalimbali zinazopatikana hapa nchini. Ndugu zangu, mmeona katika mikataba iliyosainiwa hapa, hati za makubaliano hizi, vipo viwanda kwa ajili ya kuchakata mazao yetu. Kwa hiyo sisi Watanzania tunakwenda kunufaika pale ambapo tulikuwa tunazalisha kwa uchache, kwa kuhofu hakuna soko la mazao yetu, sasa soko lipo hapa hapa Kwala. Tupewe nini tena Watanzania? Kipi tunakitafuta Watanzania zaidi ya utendaji mwema, utendaji wenye kujitoa, ili kila mmoja wetu anufaike na fursa hizi njema zinazokuja hapa nyumbani. Ndugu zangu, kama waziri mwenye dhamana ya uwekezaji, viwanda na biashara, niwashajiishe sana wananchi wote wa Kwala, wananchi wote wa Kibaha, lakini wananchi wote wa mkoa wa Pwani. Nimemsikia mkuu wa mkoa ametoa fursa kwa Watanzania wote, lakini ndugu zangu, tuanzie nyumbani kwanza, sisi wenyewe tutambue umuhimu wa mradi huu. Tukishatambua tujitokeze kwa wingi. Nilikuwa namchekesha mkuu wa mkoa hapa nikamwambia hata hii tu Wachina wanakuja kuongea Kichina hapa tulipo, lakini nikimnyanyua Jason anaongea na Kiswahili. Hivi sio fursa kwetu kujifunza Kichina pia? Ni fursa kwetu. Jason yuko hapa, wawekezaji wanakuja kwa wingi, tujifunze Kichina na sisi twende China, twende tukatende kule kwao na wao watende huku kwetu. Inawezekana? Haiwezekani ndugu zangu? Inawezekana. Waheshimiwa madiwani wenzangu, hasa wale madiwani akina mama, hii ni fursa kwetu, tuzifikishe kwa watoto wetu, tuwaambie vijana wetu fursa ipo hapa Kwala. Mama Samia kwa upendo mkubwa kwa watoto wake amesogeza fursa hapa Kwala. Twendeni tuwasaidie kuwatafsiria. Ukishajifunza Kichina unaanza kuwatafsiria, hiyo ni ajira ya moja kwa moja. Ukishakuwa na kwa uaminifu wetu wa Tanzania, tutakwenda kuhudumu hata kule kwao mbali kabisa. Huduma zinazozalishwa hapa zitasafirishwa kwenda mataifa mengine, sisi tutapewa nafasi ya kwanza. Kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kupitia madiwani wetu, twende tukawaelimishe vijana wetu waitambue fursa hii, tuwaelimishe akina mama wetu. Mheshimiwa mdogo wangu Hawa Mchafu, hii ni fursa kwako. Kwa wamama wa Pwani waliokuamini, wafikia akina mama, waeleze fursa hii ili wote kwa pamoja wajitokeze, kabla hatujapokea wamama kutoka Morogoro, wamama wa Pwani kwanza. Hilo ni jambo la msingi sana tulitambue Watanzania kwa umoja wetu. Ndugu zangu, niwaombe sana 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 na niwahakikishie kwa upande wa wizara yetu, sisi tuko tayari kufanya kazi masaa 24 kwa siku, kwa siku 7 ndani ya wiki, ndani ya siku 365 kuhakikisha tunawaletea wawekezaji. Naomba nanyi sasa tuwe tayari kuwapokea kwa umoja wetu, kwa mshikamano wetu. Tumshukuru rais wetu na sisi tutende kwa ajili yake, kwa ajili ya Watanzania. Yeye anatenda kwa ajili ya Watanzania, sisi tumwambie tunaweza, umetuamini. Madiwani wenzangu, tumeaminiwa na wananchi, tudhihirishe uwezo wetu, tutende kwa ajili ya watu wetu. Ndugu zangu, kupitia hizi hati 34, kupitia mengi makubwa yanayotendwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ndani ya taifa hili, niwaambie viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi, mlituamini na mkatutuma tutengeneze ajira milioni 8. Tuko tayari kupitia uwekezaji, tuko tayari kupitia viwanda. Ndani ya miaka 5 mliotuamini, tunawaambia Watanzania, serikali ya Samia Suluhu Hassan ina uwezo wa kutengeneza ajira zote milioni 8 na zaidi. Samia Suluhu Hassan oye! Ndugu zangu, wito wangu kwa wawekezaji wetu, na hapa ni wawekezaji wote wa ndani na nje ya taifa letu, ni kuwa waje wawekeze ndani ya Tanzania kwa mafanikio ya pande mbili, yaani mafanikio yao wao wawekezaji na mafanikio ya sisi kama taifa na Watanzania kwa ujumla, kwani Tanzania ni sehemu salama ya kuwekeza mitaji yao. Sisi Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara tunaamini kwamba Uwekezaji na biashara hustawi katika mazingira ya kujituma, lazima ujitume kwanza. Lakini pili, uwekezaji pamoja na biashara hustawi katika mazingira yenye kuaminiana na mahusiano mazuri na ya muda mrefu. Sisi ndani ya serikali ya awamu ya sita na kupitia wizara hii ya uwekezaji tuko tayari kuhakikisha yote haya yanatokea. Hivyo tunawahakikishia wawekezaji wetu wote kwamba yote haya yapo ndani ya taifa letu na tupo tayari kuwahudumia sasa na nyakati zote tunapohudumu kwenye serikali ya awamu ya sita.
Afrika nzima tembea, hutakuta industrial park yenye ukubwa wa hekta 1000, haipo. Hata zile zilizopo zimejengwa nusu au robo. Lakini kwa mipango ya wenzetu hawa, baada ya kuonana na Mheshimiwa Rais wakamwambia wanania China Chambers of Commerce, wanania ya kusaidia katika uwekezaji wa viwanda. Kwa hiyo mchakato ulianzia pale. Lakini kuna jimbo kubwa China la viwanda inaitwa Jinhua City. Jimbo hili limeshafikia hatua ya kusainiana mkataba na serikali katika kutafuta wawekezaji katika eneo hili. Mkataba huu umeshafika level ya juu, lakini haujasainiwa. Haukusainiwa kwa sababu tu ya COVID. Wenzetu walishindwa kuja na sisi tumeshindwa kwenda China. Lakini mkataba huo hupo tangu nadhani mwezi wa 8 mwaka jana mpaka leo, lakini hupo tayari. Kuna kipindi ilikuwa usainiwe wakati wa China Africa Trade Economic Forum, lakini na yenyewe ikaahirishwa ikawa ni vicho. Kwa hiyo bado haikuweza kusainiwa. Lakini tuseme kwamba kwa kupitia utaratibu huo viwanda vitakavyokuja ni vingi na vya viwango vya hali ya juu. Kwa hiyo tuna uhakika katika hii paki, kama kweli ule mkataba utaanza, vile viwanda 200 tunavyovizungumza tutavipata ndani ya muda mfupi. Kuhusu utaratibu wa ujenzi, wenzetu wanasema watajenga kwa miaka 4 kumaliza hiyo paki yote, lakini watakuwa katika fezi mbili. Fezi ya kwanza ya viwanda 200 ni ya miaka 2 na ile inayofuata nyingine ni ya miaka 2 mingine. Kwa hiyo hayo yote tulisema tuyaseme, lakini kwa kifupi sana, kama mtakumbuka, Dubai walikuwa na wawekezaji 7 ambao wamekwisha tiliana sahihi kuingia katika paki hii. Lakini leo hii wamekuja na wawekezaji 26 ambao wapo katika hali ifuatayo. Kuna mwekezaji mmoja ana wawekezaji 10 nyuma yake, anaitwa Shanghai Agricultural Demonstration Park. Anasaini kwa niaba wenzake 20, sio 10, wako 20. Hawa ni kwa ajili ya viwanda vya bidhaa za kilimo, na wengine 6 ni maeneo tofauti tofauti. Kwa hiyo kwa hayo kwa kifupi nitaka kusema tunawapongeza sana wenzetu wa mkoa wa Pwani na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa mwitikio huu, na imani siku ya kuweka jiwe la msingi inabidi tujiandae zaidi, kwa sababu leo ilikuwa ni kukabidhi tu ardhi na kuonyesha kwamba kazi imeanza.
Today is a historic day because we are now witnessing the handing over of the industrial plot of 10 square kilometers to Sino Tan Kibaha Industrial Park Limited. And this one actually was originated last year in April when we paid a courtesy visit to Her Excellency Mama Samia Suluhu Hassan, the President of the United Republic of Tanzania, in Dodoma. The sixth phase of government of Tanzania has made a very clear policy in terms of investment attractions. And especially industrial park is one of the investment strategy. Actually, Sino Tan Kibaha Industrial Park is one of the largest industrial park in Tanzania and in East Africa. Our planning objective is to make it Tanzania's demonstration park and a special economic zone and international regional economic cooperation zone. Actually, we have got two phases. Phase one, 5 square kilometers. Phase two, the same.
And in each phase, we have divided into 7 industrial zones. Number 1 is the living support zone. Number 2 is agro and food processing zone. Number 3 is pharmaceutical and dairy chemical processing zone. And then we have number 4, which is equipment processing zone. Number 5, we have got the shoes and clothes processing zone. Number 6, we have got the building material processing zone. Number 7, we have got export processing zone. And upon completion, this industrial park will be creating direct employment of 100,000 jobs, and indirect will be 300,000 to 500,000 jobs. So that is indeed a very big numbers. And actually, the total direct investment will be more than $3 billion US dollars. And the annual turnover or production will be more than $6 billion US dollars per year. And not only that, actually, it will be turning Tanzania into an industrial harbor. And this will be making Tanzania the economic powerhouse of East Africa and Africa in general.